Nichukue jukumu hili pia kuambia kamati ya ulinzi kwamba mimi leo ndo rasmi ninawaaga. Nawashukuru kwa moyo wenu mlionipa ushirikiano, lakini naomba moyo ule ule msaidie Mheshimiwa mkuu wa wilaya kumpa support kama mlionipa. Yote mafanikio yaliyopatikana ni kutokana na nyinyi. Kama mngeniwekea ngumu yasingeweza, na hakuna kitu nilifanya pasipo kuwashirikisha. Kama kuna mali tumekosea, sio peke yangu. Kama kuna mali tumefanikiwa pia sio peke yangu, ni kwa sababu tulikuwa pamoja. Na kupitia hilo tu niseme narudi kwetu, lakini nitangaze nia hapa hapa kwamba huenda nikachukua fomu kwa sababu mimi sijafukuzwa, nimeretire. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba hizi kazi hizi acha niwafanyie na wale watu kama watanikubalia, kwa sababu kule siendi kuchukua tu, kwenda kugombania, na tuko karibu 19 ila ya. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa amtupi mja wake, huenda akanipa lile jibu, na hata asiponipa akamchagua mwingine, bado nitasema ni Mungu, kwa sababu hatima ya maisha yetu iko mikononi mwa Mungu, na sitowachukia hata waliponinyima. Mungu akasema sawa, ngoja nikuweke Kibaha. Kumbe nilikuja course, nijifunza mambo makubwa mengi. Kwa hiyo ninarudi kwetu nikiamini nina vitu ambavyo naweza kushare nao katika haya mengi. Jamani, Mungu awabariki sana sana. Asante kunisikiliza. Karibu na Mungu akubariki sana.
Asante. Asante. Asante.
Sasa sijui nimpatie ndio.
Okay.
Hii ndio mikoba yetu hii.
Asante sana.
Asante sana.
Okay.
Asante.
Sawa, tukae.
Yeah.
Labda kabla hatujahitimisha, basi nichukue nafasi hii kukushukuru sana mkuu wa wilaya mstaafu na mbunge mtarajiwa. Kama alivyoongea, viatu hivi ni vikubwa. Nitajitahidi sana kuona pale ulipoishia, basi na mimi kwa kushirikiana na hii timu ambayo iko hapa tunaendeleza mbele. Kama ulivyosema, nyaraka hizi ndio rejea yangu ya kazi. Hizi ndizo nitakazoanza nazo, nitaenda kwenye haya maeneo yote kuona nini kimefanyika na nini tunaweza kukiendeleza kwa kasi zaidi.
Yes, yes.
Kwa hiyo nikupongeze sana. Kama ulivyosema, wilaya ya Kibaha tulifika tu, bahati mbaya nimefika siku ya tarehe 8 na ilikuwa ni siku ya kusikiliza kero. Kwa hiyo nikaanza na kero za ardhi hapo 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 hapo.
Hapa.
Kwa hiyo tumeona mtu anakuja na kero ya mwaka 2015.
Yeah.
Kama ulivyosema wanavizia sasa, kaja mgeni ndio anaona ni nafasi ya kuanza kurudia yaliyokwisha tolewa maamuzi. Lakini tunajitahidi sana, na kama unavyosema kuna DAS na watendaji wengine ambao wana historia kubwa ya haya mambo. Tunaendelea kusaidiana. Wale ambao kwa kweli mambo yao yalishakamilika kisheria, hatuta entertain.
Yes.
Hatuta entertain kabisa. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kampeni ya Elimisha Kibaha. Tumesikia yaliyotokea, ilikuwa inatakiwa madarasa 65, yamepatikana 32. Umesema bado kuna viti karibu 3250. Hilo sasa nafikiri ni changamoto ambayo itabidi tuisimamie. Changamoto ya vitendea kazi kama unavyosema, serikali imeshachukua jitihada za kutosha. Tayari kuna usafiri umepatikana. Haya mengine ni madogo madogo na nafikiri hayatatukwamisha kabisa.
Yes.
Pia kuhusu makusanyo ambayo ni jambo kubwa, umesema halmashauri ya Kibaha vijijini ilishika nafasi ya kwanza. Pongezi sana, na tutahakikisha tunasimamia isishuke nafasi ya pili, ing'ang'anie hapo hapo ya kwanza. Mipango kama ya stendi ya kimkakati na soko tutaendelea kuisimamia. Mimi ni engineer, mhandisi, kwa hiyo upande huo wa mambo ya ujenzi wa mashule, barabara, sijui nini, nafikiri mchango wangu mkubwa hapo ndio utakapoonekana.
Wow.
Miradi mingine mikubwa kama hospitali, jengo la ofisi mbili. Jana bahati nzuri baada ya kufika nilikwenda kutembelea hizi halmashauri mbili.
Yes.
Nimeongea na wafanyakazi, wamenipa nao mipango yao, utekelezaji. Kwa hiyo na mimi kutoka huko ninarejea ya nini cha kufuatilia kwa upande wao. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwanza kwa ziara ya jana, imenifungua macho sana, nimejifunza mengi. Swala la upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukamilisha hilo nalo itabidi tulifuatilie kwa karibu sana.
Aidha, tunashukuru kupata viwanda vingi hapa Kibaha, lakini kama unavyosema kila ukienda kushtukiza kuna kero, mishahara, wafanyakazi wanaonewa na nini. Hayo ni mambo ambayo nafikiri bado tutaendelea kuyasimamia mimi na wenzangu, ili kuona kwamba faida ya kuleta viwanda hapa isigeuke kuwa kero tena kwa wananchi na wafanyakazi wanaofanya kule. Mimi leo sio mtu wa kutoa ahadi. Mimi nimepokea haya makabrasha, sasa nifanyie kazi. Kama waandishi wa habari tutakutana tena siku zijazo, hapo tutakuwa na mengi ya kuulizana. Nikushukuru sana na nikutakie mafanikio katika shughuli yako.
Asante sana.
Asante sana.
Jamani, bye. Bye.
Asante.
Bye.